Nikamtafuta jioni sikumpata. Jana kama nilivyowaambia, hali yangu haikuwa timamu kidogo, flu kali na kifua kimenibana, lakini usiku kajikaza, kaambia Hersi twende kumuona Mheshimiwa Rais. Mimi ni mdogo kwake na kwa nafasi ya urais, na mimi niko katika mpira muda mrefu, tumefanya kazi muda mrefu, na bahati nzuri mimi ni sehemu ya familia na mkewe. Nikasema neno moja ambalo waungwana hulisema wakati wote wanapoteleza. Rais, nimekuja kwa kujibu vile au kujibizana mimi na wewe nilikosea. I'm sorry. Mimi ni mdogo wako, mimi ni kama mwanao. No matter labda wewe ndio ulioanza, lakini kukujibu tu hata kama ulinianza nilikosea. I'm sorry, my president of football. Nimeomba radhi kiungwana. Na kwa leo nikasema niseme ili kuomba radhi wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanaona kujibu kule nilikosea. Na mimi niseme nilikosea, I'm sorry guys. I'm sorry football. Mimi ni binadamu, unaweza ukakaa kwenye mpira miaka mingi nilokaa hii, halafu usikosee hata kidogo, basi utakuwa wewe ni malaika. Kwa hiyo na nyinyi waandishi wa habari, kwa namna yoyote ile ambao kwa tukio la juzi mlihisi nimekosea, hasa waandishi wa michezo, basi I'm sorry. Football ya Tanzania ili iendelee kubaki salama, kuna wakati lazima mambo kama hayo yajitokeze. Hoja yangu yasikuzwe katika lengo la matusi. Hii ni kuharibu sana, sio sawa hata kidogo, na inatengenezwa stori kubwa ya kukumbusha alifanya hiki, nini niliwahi kufanya shekhe.